Ça va? Comment ça va? Comment ça va?
Right now hivi ndugu zetu wa Nigeria naona ni kama wameukubali hivi moto wa KOMASAVA ya kwake Diamond Platnumz, ngoma ambayo sasa hivi inasumbua duniani kote, sio tu hapa barani Afrika bali nje pia ya mipaka ya bara hili la Afrika. Nadhani unaona challenges kutoka kwa watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali duniani. Lakini pia rapper mkubwa kabisa kutokea huko nchini Marekani Swae Lee naye pia alivibe. Kuna clip moja alikuwa na vibe na ngoma hilo la kwake Diamond Platnumz KOMASAVA, mtoto kutokea hapa hapa East Africa. DJ Neptune all the way kutoka nchini Nigeria aliposti, ilikuwa ni video ambayo Diamond Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha watu kutokea huko nchini Indonesia wakifan na ngoma hiyo ya KOMASAVA. Then DJ Neptune akaandika "This song is doing madness everywhere", kwamba hii ngoma inafanya maajabu kila sehemu, so haina mipaka. Sidhani kama kuna mtu ana swali juu ya hili. Hii ngoma inafanya vizuri sana kimataifa, na nadhani hii itaseti standard ya kile ambacho Diamond Platnumz inabidi akifanye next after hii ngoma kufanya vizuri. Haiwapi wakati mgumu wasanii wengine tu, hii ngoma itampa wakati mgumu hata Diamond mwenyewe, yaani kutoa ngoma nyingine ambayo inabidi ifanye vizuri zaidi kuliko hii kimataifa. Hapa tuongelei level za hapa ndani, tunaongelea level za kimataifa. So haiwapi wakati mgumu wasanii wengine tu, inampa wakati mgumu hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz kutoa ngoma nyingine ambayo inabidi ifanye poa kimataifa kuliko hii KOMASAVA. By the way, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa na tuseme strategies nzuri za kufanya vizuri kimataifa, habahatishi. Alifanya hivyo mwaka jana na ngoma yake ya Shuu, ameshawahi kufanya hivyo miaka rudi na ngoma zake kadha wa kadha ambazo alishawahi kuziachia huko nyuma kimataifa. Tunaongelea level za kimataifa. This time around anafanya vizuri na ngoma yake ya KOMASAVA. So inaonekana ana consistency ya kufanya vizuri kimataifa na anajua pengine siri ya kutoboa vizuri kimataifa. So ni vyema wasanii wengine pia waende kupata somo kutoka kwake. Habahatishi. Unajua maana ya kubahatisha? Maana ya kubahatisha ni ile unaotea ngoma moja inatoboa kimataifa, inafanya vizuri kimataifa, then unaanza kuhaso kupata ngoma nyingine ya kufanya vizuri kimataifa. Lakini Diamond Platnumz ana ngoma nyingi sana ambazo zinasumbua na zimesumbua kwenye international level. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kabisa ana siri na anajua nini kifanyike ili ngoma za wasanii wetu kutoka hapa East Africa zitoboe kimataifa. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.